Kariakoo Derby katika namba.
Namba gani tena?
Mwananchi hilo wameiweka katika namba.
Ah.
Wameiweka sasa namba 3, namba 5, mwaka 93, 12,000 sijui. Yaani Mwananchi wamelipiga katika namba.
Hizo wekeni tu.
Yaani alimradi tu kinamba namba yani.
Kinamba namba. Kwa hiyo kinamba namba. Kinamba namba.
Kariakoo Derby
Kina
Kinamba namba.
kinamba namba.
hiyo kweli hiyo.
Nipashe sasa nisikilizie. Simba wanasema mashabiki wanatudai. Ni maneno ya wachezaji waahidi ushindi ili kuwafuta machozi.
Ah, sana. Sana. Yaani tunawadai. Simba tunawadai.
Baka naye ameshusha pressure kwa Yanga. Nakwambia haya mwana sport hili hapa hii.
Ehe.
Kariakoo Derby wamewachora, wamewaweka hapa makocha wote wawili. Afu wamechora ile uwanja afu kama wanacheza kama chess hivi.
Kama wanacheza chess hivi.
Unaona bwana? Unaona? Yani bwana wewe utapenda wewe.
Tayari kesho hiyo.
Kesho hiyo bwana wewe.
Mbelu mbelu hiyo.
Uhuru.
Hamna kitu hapo.
Hawa hawajaandika dabi hawa.
Wao bwana wamejikita na Ngorongoro Heroes, ubabe ubabe tu leo. Ngorongoro bwana wanacheza leo.
Uhuru bana.
Uhuru wao. Wao wamekwenda kivingine kabisa.
Wako dunia yao wenyewe.
Wako
Hawa hawajaandika dabi.
labda uingie ndani huko ndio utaitafuta.
Wameamua kwa creative.
Sisi tuangalie magazeti yote nyuma huko jinsi alivyoandika.
Sisi tunataka nyuma huko. Habari leo, Baka safi, Kagoma na Mzamiru kuivaa Yanga.
Ehe. Ehe. Umeona mambo hayo?
Unaona gazeti la serikali hao bwana. Unaona bwana? Na subiri kesho
Subiri kesho ifike tu.
Basi.
ifike na usiku.
Mwenye jezi yake aitinge
Na usiku wanasema usiku wa deni
au chelewe.
Hauchelewi kukucha.
au uchelewe kukucha.
Tuweke maneno mengi.
Tusiweke maneno mengi, tuweke akiba.
Tuweke akiba.
Sisi tusubiri mbungi ile, tunategemea itakuwa mbungi nzuri.
Kesho. Mimi
Na wewe unapenda kukaa kwenye TV yako.
kwa kweli mimi kama mshabiki mkongwe mzoefu, siku kama ya leo sitaki hata kusikiliza sana vitu vingi, subiri kesho ifike, muda utaradadi,
Ndio.
Basi.
tuangalie mpira. Haya maneno maneno haya yanakupa tu roho juu juu.
Yanakuweka roho juu,
Roho juu.
Yanakutia jaka moyo.
Ya kamoyo.
yanakuja kamoyo.
Unaweza unaangalia mpira tayari una matokeo mfukoni.
Ewa.
Haitakiwi. Kwa sababu tumesikia kina Chuvo naongea pale, basi wewe kile ukimwangalia unamwangalia Mzamiru tu. Mzamiru kweli kweli kweli, kina Chuvo alisema Mzamiru kweli, kweli Mzamiru mguu kushoto mbovu kweli. Kumbe maskini Mungu hata sio hivyo, kina Chuvo na mambo yao na siasa zao. Oh Baka unaona? Tulisema kuhusu Baka unaona? Unaona sasa Baka usi unaona?
Yaani unajitia pressure mwenyewe.
Yaani kwa sababu umeshasikia maneno mengi. Wakati ile pale dakika 90 zile muhimu ndio zinaamua pale. Na kinachotokea pale uwanjani cha wakati ule.
Wakati ule soka unajua bwana ni mchezo
Ndio.
Ni wakati ule.
ambao ni wakati ule. Asikwambie mtu bwana.
Ni a moment ile.
Soka ichezwe kwa maneno pembeni.
Sana.
Haya maneno ya furahisha genge sio ya kwenye vijiwe vya kahawa kahawa hivi.
Sisi tunaangalia wachambuzi wenzetu wanachambua ligi mbalimbali za duniani.
Sisi watu huko
Yes, ndio.
Huwezi kusikia aina ya uchambuzi ambao tunafanya sisi. Yaani inacheza pale pale.
Pale pale.
Yaani hivi vitu vya msingi tu vinaangaliwa vile.
Kabisa.
Unaangaliwa.
Hawakujengei jaka moyo.
Hawakutii pressure.
Hawakuti bali mnakutia pressure. Unaweza kuona Simba ni mbovu kuliko wakati mwingine wowote. Yaani wewe kesho kama ukifika uwanjani ushajazwa akili Simba hii mbovu. Kwa hiyo wewe unaangalia ubovu tu. Akili yako tu ina matatizo tu.
Sasa afadhali pressure hiyo. Mimi wakati ule natangaza mipira, mimi ndio nilikuwa nawatia pressure zaidi ile. Anakwenda kule kumbe mpira uko katikati huko. Basi mtu mmoja huyu kitenge atatuua rafiki yangu kwa pressure bwana.
So walikuwa hawaoni.
Mpaka huyo mtu anakwenda golini kwako kule wewe umeshika hapo, wengine wanashikaga vifua namna hii hapa kwenye moyo hapa.
Wewe unachanganyikiwa.
Bwana.
Au wengine ukisikia ile anakwenda mtu anashika naniu.
Chumvi.
Piga
Watu
alafu ile unamaliza
wamevunja redio.
Anapaisha.
Watu wamevunja redio sana.
Tumvunja.
Watu wameshawapigana sana kwa kusikiza mpira.
Kuna siku
Au umesahau?
moja ilipigwa kona moja ya Yanga la Simba, mimi nikaona natangaza, ikapigwa ile kona, inaingizwa kona pale ndizi kule.
Afu unatulia kimya.
Basi nasikia kuna mzee mmoja Mtwara alianguka.
Mimi nilikuwa sipendi hii.
Nikapigiwa simu mimi nikamwambia bwana Kitenge kuna mzee huko
Afu
Ushaua huko.
kaanguka.
baadaye anasema amepesha.
Na pesa amepesha.
Kuna ile moja, sikia ile. Ilikuwa inachanganya mimi ile. Ni kona hiyo.
Wasafi Festival 2024.
Kazi ipo.
Wewe.
Hawajachema bado mpaka wacheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.